Yes. Ni aje guys, habari zenu, mambo vipi? Ya kwa majina naitwa Dayonga, ni producer. So today nimekuja na project nyingine ya beat ya Bongo Flava kama kawaida. Ni beat ambayo nimekuwa nimeshaiandaa, nataka niwaoneshe nilivyopiga chords zangu na nikapataje sound ya hii beat. Tuwe pamoja na tuwe wasikivu. Kama mnavyoona mbele yangu hapo kuna hii project ambayo iko ndani ya FL Studio ambayo ndo beat yenyewe. So nilikuwa nataka kwanza muisikize, then ndo nianze kuonesha nimetumia kitu gani, nimepiga kodi gani mpaka nikapata hii sound ya beat. Okay. Yes, nadhani mmeisikia beat inavyo sound. Moja kwa moja kwenye hii beat, pattern ya kwanza nilianza na bass. Ni kitu ambacho kinakuaga sio kawaida ya kuproduce beat ukaanza mtu na bass, lakini nilianza, inawezekana tu endapo ishakuwa pro. So pattern ya kwanza nilianza na bass kama nilivyowaambia hapa. Okay, yenyewe ili sound kwa style kama hii. Yes, ambayo plug yake nilitumia Morphine. Yes, ukiingia kwenye Morphine unaipata hiyo base yake imeandikwa bass punch yako FG. Yes, unaweza ukaipata hiyo bass kama unatamani na kuja kuitumia na kuifind. Unaona kazi, ndio maana nimekutajia jina lake hapo. Okay, pattern ya pili nilipiga ya hii hapa. Ya ilikuwa ni string. Yes, na nilitumia yenyewe plug ya Purity, then nikaja kwenye string nikaipata hii string yake ambayo ni string number 1, ndio ilivyoandikwa. Okay, na pattern ya tatu okay, na yenyewe nilicopy pale kwenye string nikaja nikaipestia kwenye hii sign piano ambayo iko kwenye Morphine nadhani. Yeah. Na yenyewe nitumia Morphine KBD sign piano, hiyo unaweza ukaipata kwenye Morphine, then niliambatanisha tena na Morphine nyingine hii hapa ambayo ni KBD Citra EPBG. Ya ndo nikapata sound kama hiyo. Na pattern ya nne humu nimetumia sana Morphine na plugin fulani inaitwa Solo. Hii pattern ya nne ili sound kwa style kama hii. Yes. Yenyewe nilitumia plug ya Morphine. Kwenye hii beat Morphine ndio imetawala sana kuliko plug zingine. Okay, pattern ya tano nilipiga gita hili ambayo nili sound kwa style kama hii.
Yes, ambayo yenyewe nilitumia plug ya Flex na yenyewe ni plug ambayo iko kwenye FL Studio mumu, ambayo ilikuwa ni Nyla Guitar ambalo ni ile hapa Nylan Guitar hiyo. Okay, inayofuata ilikuwa tusikie nao sound. Yes, ambayo ilikuwa ni solo, nilitumia plug ya solo yenyewe inaitwa A Sweet Kawala. Hii solo ni plug fulani nzuri sana, kama mtu unahitaji unaweza ukanicheki hapo kwa namba yangu, nadhani hapo iko hapo mbele na iko chini hapo. Yes. Okay, pattern ya saba ilikuwa ni snare ambayo yenyewe ilisound kwa staili kama hii hapa, ambazo niliziambatanisha ambatanisha hapa kama snare aina tano hivi. Yeah. Na pattern ya saba, ya nane, ya tisa na 10 nilipiga sheka ambazo niliziambatanisha kwa pamoja, ambazo zenyewe zilisaundi kwa staili kama hii. Yeah, yani hizi ambazo ni sample zile ambazo unaweza wewe ukaziweka kwenye FL Studio yako, kwa lugha nyingine unasema ukazi install. Yes. Na pattern ya 11 nilipiga hizi na zenyewe zilikuwa ni sample ambazo zilikuwa ni konga. Yes. Yes. Ilisound kwa staili kama hiyo. Na pattern hii ilikuwa okay ya 12 ambayo niliweka kiki ambazo zilipiga staili kama hii hapa. Yes, ambazo zilisaundi kwa staili kama hiyo. Then pattern ya 13 nilipiga bass lakini kwa staili nyingine ambayo yenyewe ilisound hivi. Yeah. Okay, nikaja pattern ya 14 ambayo nilitumia plug ya solo hii, ambacho hichi kinanda kilisaundi kwa staili kama hii. Yes. Baada ya hapo nikaja nikapiga pattern ya 15 ambayo hii nilipiga drums ambazo zenyewe zilisaundi kwa staili kama hii. Yeah, ambazo hizi na zenyewe niliziambatanisha, ambazo nilitumia plug ya Purity. Maana Purity ukija hapo kwenye drum unakutana na sample ambazo zina hizo sample tofauti tofauti ambazo zina hizo rolling, ambayo nikachanganyia hiyo, nyingine nikaweka hii hapa, nyingine hii hapa, nitumia aina tatu tukapata sound kama hiyo. Baada ya hapo pattern ya 16 nikapiga ile crash. Okay, pattern ya 17 nilipiga na yenyewe ilikuwa mluzi fulani hivi. Yes. Okay, na pattern ya 18 ambayo nilipiga marimba ambayo nilitumia plug ya Armrest ambayo ni plug ya humu kwenye FL Studio. Kuna plug tu nzuri humu ambazo watu hawatumiagi na zina sound tu nzuri. Cha msingi usiwe mvivu kwenye kufind nenda gani unataka kutumia. Yes. Sound kwa staili kama hiyo. Ngoja niweke sawa hapa hii. Yes. Okay. Baada ya hapo nikaja pattern ya 19 ambayo nadhani ndio ilikuwa ya mwisho.
Ambayo hii nilitumia sample ya Purity ya yenyewe sound kwa style kama hii. Yes. Kufikia hapo ndio ilikuwa mwisho wa beat yangu na ndo tukapata ile sound. So guys, usisahau kusubscribe, kulike, comment ya na kubofya kialama cha kengele ili uweze kupata kazi zangu kwa wakati mzuri zaidi. So ngoja tuisikilize tena, nadhani kuna kitu unaweza ukagain. Yes, nashukuru sana. Okay. Yes guys, nashukuru sana kwa kuwa pamoja na kuwa wasikivu. Kama kawaida, niwakumbushe tena, msisahau kusubscribe, comment, kulike na kubofya kialama cha kengele ili uweze kuwa unapata kazi zangu kwa wakati mwafaka au kwa wakati mzuri sahihi. So guys, bye bye, tuonana next time.